Al-aghsalul mustahabba, unaotaja kuhusu habari ya majosho ambayo yamependezeshwa kisheria. Majosho ya sunna, ni sunna kukoga mtu majosho hayo. Tukiwa katika sehemu hii, waqala al-Hafidh Ibn Hajar, na akasema mwanachuoni bwana Hafidh Ibn Hajar fi Talkhis, ndani ya kitabu chake alichokiita Talkhis, anasema innahu min aqwa mastudilla bihi, hakika hadithi tuliyoiacha nyuma, hadithi isemayo man tawaddaa, mwenye kutawadha, fa ahsana alwudua, akafanya vizuri wudhu, thumma ata aljum'ata, kisha akenda Ijumaa, fastamaa, akatega sikio lake kusikiliza yasemwayo katika mawaidha, wa ansata, na akanyamaza kimya, basi ghufira lahu ma baina aljum'ati ila aljum'a, husamehewa yeye madhambi madogo madogo baina yake na Mola wake, baina ya Ijumaa ile mpaka Ijumaa ijayo, wa ziyadatu thalathati ayami, na kuzidishiwa siku tatu zaidi. Anasema mwanachuoni Hafidh Ibn Hajar, hadithi hii innahu min aqwa, hakika ni katika yenye nguvu zaidi, mastudilla bihi, katika zile zote ambazo zimetolewa dalili, ala adami fardiyati alghusli, juu ya kukosekana ulazima wa kukoga kwa ajili ya kwenda Ijumaa. Maana hadithi hii imeweka waziwazi kabisa mwenye kutawadha akenda akanyamaza kimya na akasikiliza kisemwacho kule atapata kusamehewa. Ina maana kupata kusamehewa umesihi udhu, si lazima kukoga. Hapa ndiyo utaona kwamba mambo kama haya yanavusha amri ya Mtume aliposema ghuslu ljumuati wajibun ala kulli muhtalimin, josho la Ijumaa ni wajibu kwa kila alifikiria baligh. Hadithi kama hii ikija, ukionyeshwa udhu kwamba unajuzu na mtu atapata kusamehewa, ina maana kwamba ile amri aloitoa Mtume, ingawa katika usul al-amru yaktadhi al-wujub, amri huwa inahukumu wajibu wa jambo, zinakuja dalili kama hizi zinavua wajibu ule, unaweka jambo lile mandubu, ni jambo lilosuniwa, lilohimizwa, likapendekezwa, inaondoka tena ulazima. Lakini kama hazikuja dalili nyingine za kuvusha ulazima ule, basi jambo lile itabidi liwe ni wajibu, kwa sababu al-amru yaktadhi al-wujub, ilikuwa ni amri ya Mtume, na amri siku zote inahukumu wajibu wa jambo, ila zije dalili nyingine kuvusha wajibu ule. Walqawlu bil istihbabi, na kauli ya kusema kwamba kukoga ni jambo lenye kupendeza tu, si lazima. Binaun, kauli hiyo imejengewa hoja ala anna tarka al-ightisali, juu ya kwamba kuacha kukoga Ijumaa la yatarattabu alayhi husulu dararin, haitosababisha juu yake kupatikana madhara. Jambo la kuacha kukoga litabaki kuwa ni mustahabu, si fardhi, ikiwa yule ambaye hakukoga kwa ajili ya Ijumaa hatoleta madhara kwa wengine msikitini. Litabaki jambo la kukoga kwake ni jambo istihbab, si wajibu. Fa in tarattaba, lakini iwapo kuacha kwake kukoga kwa ajili ya Ijumaa kutasababisha ala tarkihi, juu ya kule kuacha kukoga, adha nasi, maudhi kwa watu wengine, bilirqi, kwa mfano kwenda kuwanukisha jasho baya. Mwanadamu ndo mwanadamu, kutwa yake moja tu, akijihangaisha kidogo akitoka jasho, basi kila mmoja na mwili wake. Sasa iwapo mtu hakukoga kwa ajili ya Ijumaa, lakini akenda akawanukisha watu jasho baya msikitini wakakirihika, itabidi kukoga juu ya mtu huyu ni wajibu, lazima akoge, na kama si hivyo atakwenda kupata madhambi.
Hawaudhi watu, si pahala pa kuudhika mtu pale ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu. Anatakiwa mtu akiingia msikitini anapata khushui, anapata utulivu, anapata amani, hapati maudhi, hamna kuudhiana. Kila mmoja anakwenda kwa ajili ya kupata ridhaa ya Mola wake, kupata thawabu. Kwa hivyo toka nyumbani anajicheki, sendi kumuudhi mtu msikitini mie, sinuki vibaya. Naam. Fa in tarattaba ala tarkihi adha nnas, iwapo itasababisha juu ya kule kuacha kukoga maudhi ya watu, bilirqi, kwa mfano majasho yanukayo vibaya, waraihati lkariha, na harufu nyingine yoyote kukirihisha. Kwa mfano amekula doriani vile, wengine hawapendi harufu ile, na kila msikitini atakwenda mwembweo mle na kinywa kimechacha, basi atapata dhambi kama hakujitengeneza. Amekula vitunguu thomu na mambo kama hayo. Au kazi yake yeye ni vumba, labda ni mvuvi au muuza samaki, mchuuzi marikiti au pengine popote pale, hakukoga kwa ajili ya Ijumaa, ametoka kazini ghafla, ameingia na mavumba vumba yake, walioko pale taabani, kila mmoja amekunja uso. Sasa anaona balaa gani leo hii? Waraihati lkariha, na kwenda kuwanukisha watu harufu ichukizayo. Wa nahwi dhalika mimma yusii, na mfano wa mambo kama hayo mengine mengi utayajaza mwenyewe katika mambo yanayoudhi yachukizayo. Ikiwa mtu hakukoga na ikabidi ameleta mambo kama hayo, kana alghuslu wajiban wa tarkuhu muharraman. Sasa mambo yatabadilika, itakuwa kukoga kwa mtu kama huyu ni wajibu hasa, na kama ataacha itakuwa ni jambo la haramu, anapata dhambi manake. Ama kama kulikuwa cha kukoga hakutodhuru watu, mwili wake ni safi, hana jasho wala harufu mbaya kukirihisha, basi kauli ya Mtume imekuja waziwazi, mwenye kutawadha akaenda Ijumaa akanyamaza akasikiza khutba, basi yeye husamehewa madhambi yake mpaka Ijumaa ijayo na ziada siku tatu. Waqad dhahaba jama'atun min alulama, na kwa hakika wamekwenda kikundi cha wanavyuoni ila alqauli biwujubi alghusli lijumua, kwenye tamko la kwamba wameganda pale pale wao kwamba wanasema ni wajibu kukoga siku ya Ijumaa kwa sababu wako pale kwenye al-amru yaktadhi alwujub, amri ina hukumu wajibu, na Mtume kaamrisha ghuslu aljumuati wajibun ala kulli muhtalimin. Wao wameganda pale pale, kikundi cha wanavyuoni wamesema wa in lam yahsil adha bitarkihi, hata kama haikupatikana maudhi kwa mtu kuacha kwake kukoga, wamesema kwamba inabaki bado ni wajibu. Wameweka dalili gani? Mustadillina biqauli Abi Huraira, wametolea dalili tamko la Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema haqqun ala kulli muslimin. Hapo ndipo madhubuti zaidi walipopelekea hoja, lakini ukipatizama kiakili hapahusiani na maudhui izungumzwayo kuhusu jambo la kukoga kwenda Ijumaa. Kauli walioiegemea sana, hakuna ala kulli muslimin, kwa Mtume kasema ni haki juu ya kila Muislamu an yaghtasila fi kulli sab'ati ayamin yawma, ni kwamba akoge katika kila siku saba angalau siku moja ipatikane mtu akoge angalau. Hiyo ni haki juu ya kila Muislamu. Utaona hapo Mtume anazungumza kuhusu hukumu ya mtu kwa wiki. Ni haki kwake Muislamu kila siku saba zikimalizika basi akoge siku moja. Hapahusiani na maudhui inayozungumzwa kwamba kwa ajili ya kutoka kwenda Ijumaa. Mathalan, yule mtu alikoga Alhamisi usiku, asubuhi akaona baridi, na kwa hivyo kwenye swala ya Ijumaa akenda bila kukoga, lakini yuko safi kabisa mwili wake. Sasa basi haimkamati kauli ile isemayo haki ya Muislamu kukoga baada ya siku saba siku moja, haimkamati kwa sababu amekoga siku Alhamisi yeye, haimo katika maudhui inayozungumziwa siku ya Ijumaa.
Akaendelea kusema Mtume kwenye hadithi hiyo, yaghsilu fihi, katika siku hiyo atakayokoga akoge kweli kweli, sio akoge kujipaka paka maji kwa pani, usoni, mikononi. Yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu. Baada ya siku 7 Muislamu tena amche Mungu, asiendelee zaidi, atakuja kulingana na wanyama alafu wasiokoga mpaka mvua mpaka mvua. Na koga kwenyewe asikoge kama wanavyokoga wale waliokuwa hawana dini. Wasiokuwa na dini wao koga kwao ni kunawa nao hapa hapa kidogo, uso uso kidogo basi. Akoge hasa baada ya siku 7 kichwa na mwili wake wote mzima, akiwa na janaba sio na janaba. Hii ni haki ya kila Muislamu. Baada ya siku 7 mwili wake ahakikishe kwamba anausafisha, au itapungua sehemu kubwa sana ya dini yake kama hatakuwa na tabia ya usafi, kwa sababu Uislamu umejengwa juu ya usafi. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, yeye Mwenyezi Mungu anaabudiwa ni mzuri mno na anapenda mazuri vile vile. Na Uislamu ni usafi kabisa. Wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur, nguo zako Muhammad usafishe, machafu yote uyakimbie. Cheti uwe hivyo ndivyo utakuwa mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirin, Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutubia katika maovu na wale ambao wanajitakasa, wanajisafisha na kila aina ya uchafu. Mwenyezi Mungu anawapenda hao. Kwa hivyo kipo kikundi cha wanavyuoni kimesema bado kukoga siku ya Ijumaa ni wajibu, lakini ukitazama ile hoja ambayo imeegemea haiwezi kupita salama usalimini bila ya kupingwa kwa dalili za kiusuli zilivyo. Hoja yenyewe kwa sababu haikusimama juu ya maudhui inayozungumzwa, na kwa sababu ziko dalili, kauli Mtume kataja hata udhu unatosha kwenda mtu Jumaa na akapata thawabu. Tumeona kule nyuma Saidina Uthman bin Affan kaingia kachelewa msikitini, Saidina Umar yuko juu ya mimbar na hutuba kamuhoji, saa gani hii unaingia mtu kama wewe msikitini siku ya Ijumaa? Akatoa dharura kwamba mimi nimeshughulika sana, sikuwahi kwenda hata nyumbani isipokuwa nimetawadha kuja hapa. Saidina Umar akamwambia na huo udhu vile vile, unajua kama Mtume kapendekeza hapa, kaamrisha mtu akoge, lakini hakumtoa msikitini kwamba ondoka ukakoge bwana, una swala hapa leo. Wala yeye mwenyewe Saidina Uthman baada ya majadiliano yale hakuondoka kwenda kukoga, kuonyesha kwamba wale wote wawili walikuwa wakielewa waziwazi al-udhu kafin, udhu unatosha vile vile au jaiz. Sasa kwa hoja kama hiyo unayoegemea itakuwa haiwezi kupita bila kupingwa. Lakini kullu mujtahidin musib, hawalaumiwi kwa sababu pengine dalili hawakuzipata, wamejitahidi baada ya kukosa dalili, na kila mwenye kujitahidi kiusuli ni mwenye kusibu. Si kama amesibu katika alosema ndilo, bali amepata thawabu. Maana yake ikiwa atapata katika alilosema thawabu zitakuja mara mbili, na ikiwa amekosa basi juhudi yake inathaminiwa, atapata thawabu mara moja, na pale alipokosea hapa laumiwi, ikiwa nia yake ni nzuri kabisa, hakukamata taasub akashikilia anaposema ndio ndivyo hivyo hivyo, lakini amejitahidi, bali amejitahidi. Hadithi hii iliyosema haqqun ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayamin yawma yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Ipo hadithi hiyo na wameisimulia Imam Bukhari na Muslim. Hawa wanavyuoni walioganda bado katika wajibu wa kukoga siku ya Ijumaa kwa kutegemea hadithi hii, wa hamalul ahaditha, wakazichukulia hadithi zote alwarida zilizokuja fi hadha albabi, katika mlango huu, wakazichukulia ala dhahiriha, juu ya dhahiri yake. Wamechukulia katika kauli semayo ghuslu yaumul jumuati wajibun ala kulli muhtalimin, dhahiri yake ile imekuja kwamba al-amru yaktadhi al-wujub, na wakachukulia na hii vile vile haqqun ala kulli muslimin ala an yaghtasila fi kulli sab'ati ayamin yawma yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu, wakachukulia kwa dhahiri ya maneno al-amru yaktadhi al-wujub. Waraddu, wakazirejesha ma aradaha, hadithi nyingine ambazo zinapingana na hayo, zote wamezirejesha wao, wameziweka nyuma, wasema hata kukoga Ijumaa itabaki kuwa ni wajibu vile vile. Kwa hivyo nyingine zile wamezirejesha.
Juhudi ipo, lakini juhudi hakuna ijtihadi maa nafsi, hakuna ruksa ya kuendelea mtu na juhudi yake wakati ameshakuja maandiko ama aya ya Qur'an au kauli ya Mtume. Juhudi basi kiusuli, anaweza mtu akajitahidi, lakini ikija dalili qat'i. Ndiyo maana kina Imam Shafi wanasema ya kwamba idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi. Mimi ni binadamu, nimesema mengi katika dini, lakini pale itaposihi hadithi ya Mtume kuwa ni sahihi, hayo ndio madhehebu yangu mie. Mfuasi wangu afuate kwenye kauli ya Mtume sahihi, sinifuate mimi binadamu, kwa sababu mimi nasema neno leo alafu kesho nabadilisha vile vile, na huenda ikawa hadithi hiyo sikuipata, lakini ikisihi hadithi, hayo ndio madhehebu yangu. Na vile vile idha wajadtum, mkikuta kauli yangu imekhalif Qur'ani au hadithi ya Mtume sahihi, chukueni Qur'ani na maneno ya Mtume yangu mimi pia nakiambaza. Huo ndio uadilifu ulivyo, kwa sababu hawa mabwana, huyu Imam Shafi huyu ndiye yeye hasa aliyoanzisha elimu ya usulul fiqh kwa kuchunga na dalili barabara. Huwa alladhi takallama fi usul, yeye ndiye mwanachuoni mkubwa alioanzisha usulul fiqh. Kwa hivyo anajitakasa nafsi yake, anasema itaposihi hadithi ya Mtume ndipo yalipo madhehebu yangu. Kwa nini akasema hivyo? Kwa sababu la jitihadu wala qiyasun fi nafsi, hakuna ruksa ya kutumia rai wala kiasi wala jitihada wakati kipo kitu cha Mtume au cha Mwenyezi Mungu. Anapokikosa mtu ndo anatembea tembea tena kwa mujibu wa rai yake. Wa waqtul ghusli, na wakati wa kukoga, yamtaddu, unarefuka, min tului alfajiri, kuanzia kuchomoza kwa alfajiri sadiq, inapoingia swala alfajiri pale anapoadhini muadhin. Na kwa siku hizi ni saa 11 na dakika 17 kuanzia jana na leo alfajiri zoni, utaanzia pale wakati ule ila salati aljumua, mpaka kusaliwa sala ya Ijumaa. Wakati wote ule ni wakati ambao unatumika kwa ajili ya Ijumaa kukoga. Akikoga mtu anapata kasibu, ndivyo. Ikiwa atakoga mtu kwa ajili ya Ijumaa, wakati wake unanyooka, unarefuka kuanzia kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuswaliwa kwa swala ya Ijumaa. Baada ya hapo tena hapatozingatiwa kwamba mtu amekoga kwa ajili ya Ijumaa, bali kakoga tu. Lile fundisho lilopendekezwa sala ya Ijumaa kukoga inakuwa halipo tena, kwani kukoga kule ni kwa madhumuni maalum, kwa ajili ya kwenda Ijumaa awe safi mtu. Sasa yeye kama kenda Ijumaa kukoga alafu yakoga baadaye, haitohesabiwa kama koga Ijumaa. Wa in kana almustahabu, wakati huo unarefuka kuanzia alfajiri mpaka swala ya Ijumaa, ijapokuwa jambo lilopendekezwa an yattasila alghuslu bidhihabi, ni kwamba mtu atakiwa aunganishe kule kukoga na kule kwenda msikitini. Ule wakati atakutoka sasa kwenda msikitini, pale ndiyo hasa mustahabu kukoga pale, awe fresh kabisa. Lakini ule wakati unarefuka kuanzia alfajiri, hata kama atakoga alfajiri siku ile, basi inajuzu vile vile, ataambiwa naye vile vile ameingia katika josho la Ijumaa vile vile. Ingawa jambo lilopendekezwa hasa katika sunna ni ule wakati wa kutoka sasa, aunganishe mtu kukoga kwake kwamba sasa nataka kwenda Ijumaa, basi anakoga pale wakati ule, ikiwa saa 3 asubuhi, saa 4 asubuhi, 5:30, saa 6 pale pale anakoga, anavaa nguo zake, anatoka. Basi pale ndo kapata barabara ile sunna yenyewe. Wa idha ahadatha, na pindi imetokezea mtu kuhuduthi, ametokwa na udhu kwa njia ya upepo labda, au kenda haja ndogo, baada alghusli, baada ya kuoga kwake, yakfihi alwudhu, itamtosha yeye kutawadha udhu tu, si mujnibu sini, lile josho kishalipata yeye. Sasa ikitokezea pale haja kubwa ndogo, katoka na upepo, yakfihi alwudhu, hapo utamtosha yeye kutawadha udhu. Qala al-Athram, amesema bwana al-Athram, sami'tu Ahmada, nimemsikia bwana Ahmad ibn Hanbali, suila amman irtasala thumma ahdatha, Akiulizwa kuhusu mtu ambaye kishakoga kisha akahuduthi, hal yakfihi alwudhu, je, bwana Ahmad anasemaje, inamtosha yeye kutawadha au akoge upya? Faqala, akajibu naam, naam, ay yakfihi alwudhu, unamtosha wudhu. Walam asma fihi, na wala sikusikiliza mimi au sikusikia mimi, a'la min hadithi Ibn Abza, kitu kitukufu zaidi kilichoko juu kuliko hadithi ya Ibn Abza. Intaha, maneno hayo yanakomea hapo, hakuna munakasha, hakuna mjadala, hakuna upinzani kwa maneno hayo. Basi yushiru Ahmadu, anaashiria Ahmad alipojibu hivyo ya kwamba naam, walam asmaa fihi a'la min hadithi Ibn Abza. Intaha. Yushiru Ahmad ila ma rawahu Ibn Abi Shayba, anaashiria Ahmad bin Hanbali maneno aliyoyasimulia Ibn Abi Shayba biisnadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, an Abdurrahman ibn Abza, ambaye kapokea kwa bwana Abdurrahman ibn Abza, an abihi, ambaye kapokea kwa baba yake, walahu suhbatun, baba yake anao suhuba na Mtume, kaishi na Mtume, annahu, kwamba huyo baba mtu kana yaghtasilu yauma aljumua, alikuwa anakoga siku ya Ijumaa, thumma yahduthu, kisha hutokezea kutoka na upepo, fa yatawaddau wala yuidu alghusl, basi alikuwa akitawadha sahaba huyo Mtume, wala hakuwa akirejesha kukoga. Basi hapo ikapatikana dalili ya Ahmad bin Hanbali kujibia naam, yakfihi alwudu. Wa yakhruju waqtu alghusli, na unatoka wakati wa kukoga Ijumaa, bilfaraghi min as-salati, kwa kumalizika swala ya Ijumaa, wakati umekwisha, kwa sababu kila jambo katika dini limewekewa mikati maalum. Si swala, si funga, si hija, kila kitu kina wakati maalum. Anatakiwa mtu awe mtu mtendaji, anachunga wakati wa ibada iliyowekwa, ibada iliyoamrishwa, lazima awe anachunga wakati. Na hizi ibada hizi zina siri kubwa, hususan ile ambayo inatendwa kila siku na kila wakati, ibada ya swala. Ibada ya swala ni siri kubwa sana, kwa sababu inapambanua, inampembua. Hata mtu akitaka kumwajiri mtu, basi kama atamchunguza kwenye swala yake atapata jawabu rasmi kwamba ninamwajiri mtu wa aina gani. Akitaka kuoa au kuolewa, akimchungua mtu ndani ya swala atajua ninaoa mke gani au ninaolewa na mume gani. Anapomtawalisha mtu kumuongoza katika maisha yake, akimtizama kwenye swala atakuwa anamjua namtawalisha mtu wa namna gani kuniongoza. Na yule aliyoko juu anapotaka kujua raia zake watakuwa ni watiifu kiasi gani, akiwatizama ndani ya ibada ya swala atakuwa anajua na raia namna gani. As-sala. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema kuhusu watu wanao maradhi ya unafiki au wanafiki hasa katika nyoyo, wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila mudhabidhabina baina dhalika la ila haulai wala ila haulai. Kipimo cha watu wanafiki ambao ni watu wabaya sana duniani, Mwenyezi Mungu ameweka adhabu yao fi darkil asfali minan nari, tabaka ya chini huko lower holder ilikoanzia jahannam ikochimbuka, ndio wanakokaa wao. Hata makafiri wako upper stages kidogo. Alama yao hawa wanaposimama ndani ya swala, wanasimama kusala kwa uvivu, nyakati hazichungwi. Anafanya mambo yake kidunia ambayo kayaona muhimu zaidi. Ibada ya Mwenyezi Mungu hana budi nayo kuifanya, labda atakuwa anaogopa watu watamtuhumu vibaya sana kama haswali. Kwa hivyo anakwenda shughuli za kidunia kama kondeni, kama wapi na wapi, anakaa jioni magharibi saa kama hizi, kishapata chajio chake mwenyewe, kishashiba pale, Ndio atajibanza kipembeni kama kwake au msikitini, aanze kukunuta alfajiri na dhuhuri na alasiri na magharibi na kama hivyo. Qamu kusala. Na akianza kusimama tu basi zinakuja miayo dabali moja, zinafuatana tu, baada hii hii baada hii. Miayo ile kama atakaa katika jambo la kidunia la kumfurahisha, mathalan kwenye bao, mathalan kwenye mechi ya karata, kwenye mechi ya mpira, wanawake wanacheza ngoma, yeye anatazama mtazamaji, kama ana enjoy, haziji miayo. Miayo itakuja katika ibada ya Mwenyezi Mungu, kusala. Kwa hivyo sala inamchuja mtu pale. Kwa hivyo kuanzia wakati kwanza muhimu ni ule wakati ule. Ikiwa mtu mzee wake atamwambia niletee maji fulani, baba mtu kamtuma mwanawe, basi ile pale inakuwa ni amri. Wal amru yaktadhi alwujub wal amru yaktadhi alfawr. Kwanza amri inawajibina, ina hukumu kwamba ni wajibu, aende akachukue. Na pia amri kama ile kwa Kiarabu inakuwa fauran, yani immediately, mubasharatan, pale pale ende akachukue, lazima mtu babake. Sio kwamba atacheza kwanza amwambie kwamba ninakwenda na huko anapiga gololi chura hivi, atampigilia mbali babake. Mtovu wa adabu anakuwa. Kaif Mwenyezi Mungu amemtuma mja wake aliyomuumba mwenyewe, anamwambia kwamba sasa nidaa inaitwa, Mwenyezi Mungu ndiye mkubwa sasa hivi kuliko chochote. Muhitaji anasema hayya ala salah, haya ndio kusali, hayya al falah, ndio kwenye mafanikio, ndio kwenye khairi. Itakuwaje mtu pale ashughulikie jambo lake la kidunia halafu awe bado na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, awe na heshima ya dini? Hapa kwenye swala unamchuja mtu moja kwa moja na unajichuja mwenyewe. Niko stage gani sasa katika imani? Nafiki au naugua au niko barabara? Kwa hivyo kila jambo katika dini limewekewa wakati, na hizi nyakati hizi zina siri kubwa mno. Yule mtekelezaji aliyochunga wakati, basi wallahi mambo yake yote yanakwenda up to date. Kazini itabidi ahudhurie kwa wakati, kalelewa vile, heshima nayo. Akiweza mtu kupay attention katika sala, kuisali kwa wakati wake, na zile ibada ikawa zimpiti, anafanya kwa wakati, basi mambo yote mengine yanajipanga wenyewe. Uvivu unaondoka, hakuna jala taka la nguo nyumbani, anafua kwa wakati wake, yani anakuwa si mvivu tena. Kila kitu kinajipanga. Utastaajabu, huyu anafanya mambo yake ya kidunia wakati gani? Utawastaajabia wakina Albani, wakina Said Qutb, wakina nani hawa, Said Sabiq, wakati gani walikuwa na time ya kuandika, ya kuswali, kulala na wake zao? Na unaweza kujiuliza, mtu vitabu vikaandika lini katika umri wake? Siri iliyopo ni swala kutoka kwa wakati na halafu kujikurupusha katika amri taklifi kwenye ibada za usiku bwana, an-nawafil. Hizo ndio zenye mambo hizo, ndio ni kumfua mtu hizo, zikamtengeneza mtu hizo. Akiwa nazo hizo, lazima awe ni mtu wa namna nyingine duniani. Na ibada mtu akiitekeleza, aitekeleze kwenye malengo matatu, ndipo atapoiona faida yake. Al-ula al-khawfu, jambo la mwanzo aifanye ibada hali ya kuwa na hofu, anamwogopa yule Mwenyezi Mungu, cheo chake kikubwa mno. Bila shaka akiwa na hofu atafanya kwa khushu ibada, discipline, hamna dharau, hapana mchezo. Athania, jambo la pili, arraja, awe anataraji kwamba ibada hii inshallah, hivi ninavyojitahidi itanipatia mie faida, pata mafanikio. Mbili hazitoshi hizo, lakini akizipata angalau hizo mbili, angalau haijambo, khaufan wa tamaan, khaufan wa tamaan. Kuna na nyingine ya tatu sasa, hiyo ni stage juu zaidi, almahabbatu fillahi wa fil ibadati, kuwa na mapenzi na yule Mwenyezi Mungu, asimwogope tu. Maana kuna mtu kumwogopa kile humpendi, lakini ana nguvu, atakutesa ndani ya moyo, anamchukia mno, lakini inabidi kwa nguvu alizonazo labda za kidola, unamwogopa, unatenda ukitaka usitake. Mbali hiyo, bado mtu hajaweza kuabudu sawa. Matarajio anayo, hofu anayo, kama hakuna mapenzi, basi bado mtu atakuwa na weakness kubwa ndani ya ibada yake. Sheti yapatikane mapenzi, iwe anaipenda ile ibada. Ikiwa anatoa zile pesa, basi wayutimuna at'ama ala hubbihi Jambo la tatu ni kule kupenda ile ibada yenyewe. Kupenda, Mtume anaonyesha kule kupenda, anasema ju'ilat qurratu aini fi salati, imejaaliwa kiburudisho cha macho yangu ndani ya sala. Anakuwa na burda iliyopita mpaka, anasahau kila kitu wakati ule, maudhi yote. Ndiyo maana muadhini wake Bilal akimpa amri ya kukimu, anamwambia arihna ya Bilal, tustareheshe sasa Bilal, tupumzishe na zogo la kidunia sasa. Ina maana ile sala ilikuwa raha kubwa. Akifika mu'min katika jambo la kuhofu na kutaraji, halafu ibada za Mwenyezi Mungu zinampatia raha, hapo ndo stage ya yakini. Shetani kadunda hapo sasa, hapati kitu hapo. Shetani lazima itakuwa yafiru minhu, anamkimbia mtu kama huyo, adui yake sana, hamwezi tena, shaserenda. Lakini mambo matatu haya mtu hayachungi kila siku, yako sawa sawa. Kwa hivyo wakati wa kukoga, yakhruju waqtul ghusl, unatoka wakati wa kukoga Ijumaa ili mtu kumpata thawabu, bil faraghi minas sala, kwa kule kumalizika sala ya Ijumaa. Wakati umekwisha bwana, kila jambo limewekwa wakati. Hizi nyakati za siri kubwa sana hizi. Sheti mtu afanye ibada yake ndani ya wakati, ndipo itapomfuatia faida. Nje ya wakati tena kuwa tena na yumo tu. Faman ightasala ba'da as-salah, basi mwenye kukoga baada ya sala, la yakunu ghuslan liljumuati, hilo haliwi josho la Ijumaa la kumpatia thawabu. Anakuwa kakoga kwa ajili ya usafi wake tu. Wala yu'tabiru fa'iluhu, wala hazingatiwi mfanyaji wake, atiyan bima umira bihi, kwamba yeye amelileta lile jambo ambalo kaamrishwa nalo. Kwa nini? Lihadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutokana na hadithi ya bwana Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu amesema, idha jaa ahadukum ila aljumuati, atakapokuja mmoja wenu Ijumaa, falyaghtasil, basi na akoge. Laitani kama si hadithi za nyuma zilizoweka udhu unatosha kumpatia mtu thawabu, amri kama hii yaktadhi alwujub, ilikuwa ni lazima akoge. Lakini viko vyombo nyuma vinavusha huko, basi wajibu tena, ni amri mustahabu. Falyaghtasil, basi wakati ule anakwenda Ijumaa ndio akoge pale. Utaona hapo limefunganishwa pamoja jambo la kukoga na kwenda Ijumaa. Ina maana kwamba baada ya Ijumaa itakuwa sio sunna kuoga Ijumaa. Rawahu aljamaa, wamesimulia maimamu wote saba. Walimuslimin, na kutokana na riwaya ya Muslim peke yake kapokea kauli ya Mtume isemayo, idha arada ahadukum an yati aljumua falyaghtasil, pale anapotaka mmoja wenu kwenda Ijumaa basi na akoge wakati ule pale. Ndiyo maana Saidna Umar akamgomba sana Saidna Uthman kwa amri kama hizi, hususan kwa mtu kama yeye. Kuna watu wengine kawaida tu bwana, lakini kuna watu wengine watu macho yao yanawaangalia wao, watu huwa wanaangalia wale watu wengine nini wanafanya, hususan kama Amiri Mu'minin vile na hivi na hivi. Kwa hivyo ndo maana kama mtu kama wewe haikustahiki kufanya kitu kama hicho. Cheti uonekane ile dini umeipa hadhi kubwa. Siku ile Ijumaa umeitukuza, umeacha kila kitu. Zikifika nyakati zile unaonekana maridadi kabisa, mapema shangia msikitini, watu wote wanaigiza kiigizo kile. Waqad haka Ibn Abd al-Barri, na kwa hakika amesimulia Ibn Abd al-Barri al-ijmaa ala dhalika, kwamba yapo makubaliano ya wanavyuoni wote juu ya jambo hili kwamba sunna hasa muakkada ya kukoga siku ya Ijumaa ni ule wakati mtu anaokwenda msikitini, ingawa wakati wake yamtaddu min tulu'i al-fajri ila salati Ijumaa, ingawa hivyo lakini mustahabu ni pale ndio kutoka. Sehemu ya pili ya majosho yenye kupendezeshwa kisheria, majosho ya sunna. Tulikuwa tukizungumza la kwanza ghuslul jumua, limekwisha hapo hilo. Sasa tunakuja ghuslul idaini, kukoga katika siku kuu mbili, na hakuna ya tatu katika Uislamu, siku kuu ni mbili tu, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha.
Idi ya kufungua baada ya Ramadhani na idi ya kuchinja siku za Hija. Zote zimefungwa kwenye ibada idi hizo zina siri, zina sababu maalum. Ama ya mfunguo sita kwa ajili ya kuzaliwa Mtume haipo, ikiudhi au ikifurahisha haipo, wala hawezi mtu kuisimamisha katika dini akaitolea dalili kwamba ipo kwa sababu hii, hawezi. Ya mwaka mpya, Uislamu umeingia katika mwaka mpya mfunguo 4, kama kuna hafla yoyote watu wakae pamoja wazungumziane mawaidha, hafla ile haipo, wala hawezi mtu kuitolea hoja kwamba ipo kwamba kwa sababu hii, hawezi, haipo. Al-Eidaini, sikukuu za Waislamu ni mbili tu. Istahaba al-ulamau, wamependezesha wanavyuoni al-ghuslu lil-eidaini, kukoga katika sikukuu mbili za Kiislamu, lakini walam yati fi dhalika hadithun sahihun, haikuja katika jambo la kuhimiza kukoga katika siku hizi hadithi yoyote ambayo ni sahihi. Kama zipo, zipo za kinyonge nyonge, dhaifu dhaifu, itirabu itirabu, masnad yake sio kawi, si marfuu, labda mauqufu au mursal kama zipo, lakini hakuna kauli iliyokuwa sahihi kama vile zilivyokuja za Ijumaa zile sahihi. Qala fi al-Badr al-Munir, amesema mwanachuoni mmoja katika kitabu chake Badr al-Munir kwamba ahadithu ghusl al-eidaini dha'ifatun, hadithi zote zilizokuja kuhusu kukoga sikukuu mbili dhaifu. Ikiambiwa dhaifu, asije mtu akafahamu kwamba haifai kukoga siku kubwa. Dalili zilizokuja ziko katika daraja nyonge kimategemezi, maana kiusul hizi kauli za Mtume hizi zimewekwa katika daraja mbalimbali, maana ndio dini ya Mwenyezi Mungu hiyo. Sio kila kisemacho atupewe Mtume tu, atupewe Mtume tu. Kuna mchujo, kuna nyingine za uongo wamezua, na ndio maana Mtume akasema yoyote ambaye atanzulia uongo mimi kwa makusudi, falyatabawa maq'adahu minan nari, atayarishe makali yake kalia moto, kwa sababu alijua Mtume kwamba atazulia uongo. Kwa hivyo hadithi zimechujwa na maimamu kwa daraja mbalimbali. Ikiambiwa dhaifu, sio kama hadithi hakuna, zipo, lakini pengine maulama hawakutosheka nazo kwa namna walivyozipata, na pengine udhaifu wenyewe umekujaje? Basi pengine udhaifu wenyewe umekuja kwa sababu mtu kaambiwa fulani anayo hadithi ya Mtume, maana yeye ni tabi'i, amefuatia maswahaba, ameishi kawaona maswahaba, kwa hivyo anacho kitu kapokea kwa maswahaba. Mathalan Imam kama Ahmad vile Bukhari, Shafi anakwenda kwa mtu yule, lakini wanamtizama kwanza mwendo wake, tabia zake. Mathalan akikutikana mtu anamhadaa mnyama wake, kwa mfano anataka amkamate pale amvishe gari ili amtuke mzigo, lakini hawezi kumkamata hivi hivi, ila amfanyie trick, ujanja, amdanganyie chakula. Anamwita, anamtupia tupia vitu pale ili apate kumkamata. Akimkuta mtu anafanya vile, anatia recommendation katika hadithi, nimeipata hadithi yake dhaifu, kwa sababu mtu niliyomkuta nayo nimemkuta anamkhadaa mnyama wake. Kama kamkhadaa mnyama wake kufanya vile, mimi nachelea kuja kuhadaa kama ni mtume vile vile. Anatia recommendation zako kwa hadithi dhaifu hii, pengine hadithi sawa sawa kabisa. Utakuta katika mustalah hadithi namba dhaifu pengine kwa sababu hiyo, au pengine mtu hana hifdhi nzuri, ni mwingi wa sahau, anajulikana, fulani kazidi mno kwa sahau bwana, lakini katamka hadithi ya mtume sawa sawa, lakini kwa sababu ya tabia yake kusahau, watu watasema hadithi hii dhaifu kwa sababu tumeipata kwa fulani na fulani anayo tabia mwingi wa sahau. Yawezekana hata maneno ya mtume yale ikawa tumepata pengine sivyo. Usije ukasikia hadithi dhaifu labda kuonekana kwamba labda haifai au vipi, la. Uko kukoga siku ndo kiakili imekuja mtu akoge siku kubwa au maridadi ati. Lakini hadithi zilizokuja ni nyonge. Wa fiha atharun, lakini ndani yake mna nyendo ani sahaba, za masahaba jayida zilikuwa nzuri kabisa. Masahaba wote wamehimiza kwamba kukoga siku sikukuu.
Na wao pia kutoka vile vile. Jambo la tatu katika sunna au katika majosho yaliokuwa yamesuniwa au yamehimizwa au yamependezeshwa, ghuslu man ghassala mayitan, ni kukoga kwa mtu ambaye amekosha maiti. Pia ni katika majosho ambayo yamehimizwa sana hayo, si wajibu. Utaona dhahiri ya amri kama kwamba ni wajibu, lakini kuna jambo jingine limetokezea linavunja wajibu, linabakia kama ni jambo la kupendezesha, kama tutavyoona. Yustahabu liman ghassala mayitan, imependezeshwa au inapendezeshwa kwa yule ambaye amemkosha maiti, an yaghtasila, kwamba naye pia akoge. Pendekezo hili limeletwa inda kathirin min ahli ilmi, mbele ya wengi wanavyuoni. Wametegemea li hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi, anna nabiyya, kama bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man ghassala mayitan falyaghtasil, mwenye kukosha maiti na yeye vile akoge baada ya kukosha maiti. Hapo ukiangalia amri ilivyo, falyaghtasil, hiyo ni amri, na amri tunasema yaktadhi alwujub, ina hukumu wajibu wa jambo, lakini kutakuja mambo mengine huko mbele yanavusha kwamba hii si wajibu bali ni sunna muakkada. Mtume akaendelea, waman hamalahu, na mwenye kumchukua tu maiti mwili wake, falyatawadda, basi akatawadha vile vile, jambo mandub au mustahaba. Rawahu Ahmad, hadithi amesimulia Ahmad wa ashabu sunani na ghairuhum, na wengineo. Waqad ta'ana al-a'immatu fi hadha al-hadith, kwa hakika wameshambuliana maimamu kuhusu hadithi hii. Ta'ana ni neno ambalo linakuja katika namna ya tusi, lakini hatusemi kwamba maimamu wametokanana, isipokuwa kidogo wamejibizana, na ndo mlango wa fiqh unapokuwa siku zote panapita mchuano, munakasha mwingi unakuja ndani yake, mjadala mwingi kila katika jambo la kifikhi. Basi hapo watu wanazama, kwa sababu fiqh ni fahamu al-amik, ni utambuzi uliokwenda kina kirefu kutambua jambo ya dini ya mtu. Kwa hivyo haachiwi tu mtu hivi hivi akajisemea jambo, isipokuwa tampinga watu, kila mmoja atoa dalili hii, dalili hii, dalili hii. Kwa hivyo hapa maimamu wamejibizana maneno. Qala Ali ibn al-Madini al-Madani, amesema Ali al-Madaini ya kwamba yeye wa Ahmad ibn al-Mundhir wa Rafi'i wa ghairuhum, na wengine wasiokuwa hao, wamesema lam yusahih ulama'ul hadithi fi hadha al-babi shay'a, hawakusahihisha wanavyuoni wa hadithi katika mlango huu chochote kuhusu mwenye kosha maiti akoge, anachukua atawadhe. Anasema maimamu wa hadithi hawakusahihisha kitu. Kauli ya mwanzo hiyo, hapo ndipo napata kujibizana hapo sasa. Grupu hiyo imesema hivyo na wengine wanakuja na maneno mengine mbele huko. Lakini Al-Hafidh Ibn Hajar qala fi hadithina hadha, amesema yeye katika hadithi yetu hii ya kwamba hadithi hii, ingawa hawa mabwana wamesema kwamba hawakusahihisha wanavyoni hadithi chochote katika mlango huu, lakini qad hasanahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi kaitaja kuwa ni hadithi nzuri katika Masnad, wa sahahu Ibn Hibban, na akasahihisha Ibn Hibban. Tena wale mbona wanasema kwamba maulama wa hadithi hakusahihisha, wanajibizana maulama hapo. Wa huwa, na hadithi hiyo, bikathrati turukihi, kwa vile imekuwa ni nyingi njia zake za kupokelewa kwake, huyu kapokea hivi, huyu kapokea hivi, hadithi moja hiyo hiyo. Aqallu ahwalihi an yakuna hasana, kwa uchache wa hali yake basi angalau ingeambiwa nzuri basi katika mastadi yake. Lakini wanasema kwamba hakusahihisha maimamu hadithi. Hivyo ndivyo namna wanavyojibizana maimamu hapo. Aqallu ahwalihi, uchache wa hali zake hadithi hii, an yakuna hasana, basi angalau iambiwe hadithi nzuri katika masnadi. Fa inkaru Nawawi, ama kule kukanusha kwa Imamu Nawawi ala Tirmidhi, kumpinga Imam Tirmidhi tahsinihi, kwa nini kaitaja kuwa ni nzuri hadithi hii? Imamu Nawawi anamkanyaga Tirmidhi kwamba kwa nini kaisema kwamba ni nzuri hadithi hii, na hali ya kuwa maulama wa hadithi wote hawakusahisha kitu kwa mlango huu. Anasema Mu'taridun, jambo hilo linaingilia kati kupinga tu. Waqala Dhahabi, akasema mwanachuoni mwingine Dhahabi, turuku hadha alhadithi aqwa, njia nyingi za hadithi hii zina nguvu bwana, min iddati ahadithi, kutokana na idadi ya hadithi nyingine, ihtaja biha alfuqaha, ambayo wanafikhi wametilia hoja. Sikia maneno hayo. Uwanja wa fiqh ni uwanja ambao maulama hapo wanajibizana kweli kweli. Wal amru fil hadith, lakini amri iliyokuja kwenye hadithi hii kwamba anaokosha maiti akakoge, amri ile mahmulun ala nadbi, imechukuliwa kuwa ni jambo la kuhimizwa, jambo la sunna, jambo mustahabu. Kwa nini mustahabu na isiwe ni wajibu? Na usuli inasema wal amru yaktadhi alwujub. Kuna kitu gani kilichovua hata isiwe ni wajibu iwe ni mandub? Lima ruwiya, kutokana na yaliyosimuliwa an Umar, kutokana na Saidina Umar radhiyallahu anhu qala, amesema kunna nughassilu almayyita, tulikuwa sisi tukikosha maiti masahaba. Umar huyo. Faminna man yaghtasil, miongoni mwetu waliokuwepo walikuwa wanakoga wengine wakitaka, wa minna man la yaghtasil, na wengine walikuwa hakogi, kuonesha amri ya Mtume wanaijua, lakini mandub, si fardhi ilikuwa. Hadithi hii rawahu al-Khatib bi isnadin sahihi, kwa mategemeo sahihi. Walamma ghasalat Asma bint Umais zawjaha Aba Bakr as-Siddiq. Na vile vile hoja ya pili kwamba jambo hili la kukoga aliyekosha maiti ni mandubu, si wajibu. Alipokosha Bibi Asma binti Umaisi mke wa Sayyidina Abubakar Siddiq, kamkosha mwenyewe mumewe, kwa sababu inajuzu kabisa mwanamke kukosha mumewe na mume kumkosha mke. Ama watu wengine basi wanawake kwa wanawake na wanaume kwa wanaume, ama mtu na mumewe inajuzu kukoshana. Mtume kamtamkia Aisha, lau mutti qabli, kama utakufa Aisha kabla yangu, la ghassaltuki, nitakosha mwenyewe. Bibi Aisha aliachilia mbali masikitiko yake ya kusema kichwa kinamuuma, maana Mtume alikuwa arejea mazikoni. Bibi Aisha akatamka, wa raasa, leo kichwa kimenibana sana. Alikuwa yuko katika deko lake la kike kike, akijijua cheo chake kwa Mtume anavyopendeza. Mtume alimtambua kwamba kichwa kimuumi kweli, akamwambia bal ana wa raasa, bali mimi ndiyo kichwa kinaoniuma. Na ni kweli Mtume kurejea mazikoni siku ile ndo kaanza kuumwa ugonjwa wake kumtoa duniani. Kisha akamwambia Mtume, unaonaje Aisha ya kwamba kama tukufa mwanzo wewe kabla yangu nitakosha mwenyewe? Mbona unaniambia hivyo? Ehe, si taabani kinakuuma leo, basi ugonjwa ndo salamu za mauti hivyo. Basi kama utakuwa umeshuka taabani, ukifa mwanzo kabla yangu Aisha, ninakosha mwenyewe. Basi mimi nifanya kwa utani tu, lakini chochote. Basi alipomkosha Bibi Asma mumewe bwana Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, hina tuwufia, alipofisha Abubakar Siddiq, Bibi Asma binti Umais kharajat, alitoka nje kwa maswahaba kwenda kuwauliza. Maana yake anajua kuna amri ya Mtume, man ghassala mayitan falyaghtasil. Lakini hali yake siku ile ilikuwa mbaya, alikuwa na baridi kali, siku za baridi kweli kweli hizo, na yeye alikuwa akafunga. Sasa kuna leo kama nitatia maji mwilini mwangu na mimi nitakwenda vile vile pamoja na mume wangu leo. Akatoka nje, fasalat man hadaraha, akawauliza wale ambao wamehudhuria mazishi yale, min almuhajirina, katika muhajirina. Faqalat, akawauliza hivi, jamani, inna hadha yaumun shadidul bardi, siku ya leo ina baridi kali hii, wa ana saimatun, nami nimefunga, fahala alayya min ghusli, ndo lazima mimi nikoge kwa kuwa nimekosha maiti? Qalu, wakamjibu masahaba, la, si lazim. Rawahu Malik. Kwa hivyo ile wajibu umeondoka pale, inabaki kwa ni jambo manduu. Wallahu a'lam.